Mkutano wa mataifa wenye uchumi unaokua kwa kasi maarufu BRICS unaanza leo nchini Urusi, huku umoja huo ukitarajia kuongeza wanachama wake ambao barani Afrika ni Misri, Ethiopia na Afrika Kusini. Mwaka jana kulikuwa na kongamano nchini China na viongozi wa Afrika na mataifa mengi yalikwenda kutafuta ufadhili wa miradi mbalimbali. Mazungumzo hayo ya BRICS yanatizamiwa kuangazia mzozo unaoongezeka huko Mashariki ya Kati pamoja na wazo la Putin la kuanzisha mfumo wa malipo utakaoongozwa na mataifa ya BRICS ili kuleta ushindani kama mfumo wa SWIFT ambao benki za Urusi zilizuia kuutumia mwaka 2022. Nimezungumza na Ahmed Rajab, mchambuzi wa maswala ya kimataifa, pamoja na mtaalamu wa maswala ya diplomasia ya uchumi Profesa Kitojo Wetengere, ambaye anaanza kuelezea kwa nini muungano huu bado haujaimarika kama ulivyotarajiwa.
Nafikiri ni kwa sababu nchi ambazo zinashirikiana katika huu muungano ni nchi ambazo pia zina mashirikiano na mataifa mengine makubwa kama Marekani. Kwa hiyo zinakuwa ziko kama njia panda vile, hazitaki kujionyesha kabisa kwamba zimesaidi upande mwingine. Kwa mfano, ukiangalia nchi kama Afrika Kusini, nchi kama India, Brazil, zote ni marafiki wa Marekani. Kwa hiyo zinataka kujifanya ziko neutral, zitaki kuonyesha msimamo wa moja kwa moja kuingia katika huu ushirikiano wa BRICS. Kwa kifupi, mi naona hilo ndio tatizo kubwa.
Ahmed Rajab, nikirudi kwako, umemsikiliza Profesa Kitojo akizungumzia swala la nchi ambazo zinashirikiana na muungano huu wa BRICS kutotaka kuonyesha msimamo wao wa wazi au wa moja kwa moja kwenye ushirikiano huu. Kwa upande wako, je, muungano huu umekumbana na changamoto zipi? Tunaona haijaimarika kama miungano mingine.
Kwanza, huu muungano wa nchi kama Misri au Ethiopia ambazo ni nchi wanachama wapya katika muungano huu zitaraji kupata fursa kadhaa za kimkakati, lakini vile vile kuna changamoto, na nafikiri changamoto kubwa na inayofanya jumuiya hii isionekane kwamba ni imara ukilinganisha na jumuiya nyingine ni kwamba nchi kama Misri na Ethiopia zinatazamiwa au zinatarajiwa ziwe na usawa katika maingiliano yao baina ya wao na nchi hizi mpya au jumuiya hii mpya, na vile vile na wale washirika wao wa zamani wa nchi za magharibi. Itafanya wafanye mambo ya kupima na kuwa na, kusema kimombo, kuwa na balance katika mahusiano kati yao na nchi za magharibi na vile vile kati yao na nchi hizi ambazo wanajiunga nazo, India, China na Afrika Kusini.
Profesa Kitojo, vita vya Urusi na Ukraine pamoja na kudorora kwa uchumi wa China ambao ni wanachama wakuu wa muungano huu wa BRICS kumeathiri vipi kustawi kwa muungano huu?
Ukijaribu kuangalia kwa mfano, BRICS inaundwa na mataifa ambayo pia ni makubwa, China, India, Russia na Brazil yenyewe na Afrika Kusini. Lakini sasa unagundua kwamba uchumi wa China umedorora kidogo, lakini Russia yenyewe imejiingiza kwenye vita ya muda mrefu, na kwa sababu Russia na China ndio kiini cha ushirikiano wenyewe, huwezi kutegemea Russia ambayo imekuwa kwenye vita kwa muda mrefu, imewekewa vikwazo, alafu bado inayumba, alafu China yenyewe imepata mtikisiko kidogo, ukategemea kwamba huu muungano utafanya kazi vizuri. Kwa hiyo haya mataifa mawili makubwa haya ambayo ndio unaona yako katika kiini cha muungano huu yanapoyumba, tunategemea kwamba ushirikiano huu nao kwa kiasi fulani pia unaweza ukayumba.
Mataifa wanachama kutoka bara la Afrika wategemee nini katika mkutano wa BRICS unaoanza leo?
Nchi ambazo zinahudhuria mkutano huu kwa mara ya kwanza, tuseme Misri na Ethiopia, kwa kuwa wanachama, zitakuwa na ile hali ya kwamba zitakuwa zinaonekana katika medani ya kimataifa, zitakuwa na usemi vile vile, zitakuwa na uwezo wa kukuza ushirikiano wa nchi za kusini na nchi za kusini, yaani ushirikiano unaoitwa South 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 Cooperation. Ni ushirikiano ambao unazitenga nchi za magharibi na kufanya kwamba nchi zinazoendelea ziwe zinajikimu zenyewe katika kutafuta manufaa yataweza kuendeleza maendeleo ya uchumi wa nchi zao.
Ukiachilia mbali suala la kupewa mikopo kutoka kwa baadhi ya nchi iliyopo kwenye muungano huu wa BRICS, kuna faida gani ambayo mataifa ya Afrika Mashariki yananufaika nayo?
Yako mambo mengi licha ya misaada, kuna uwekezaji. Tunafahamu uwekezaji wa China katika nchi za Afrika, tunafahamu uwekezaji wa Russia katika nchi za Afrika, tunafahamu India, kuna uwekezaji, kuna biashara.
Kuna kuhamisha teknolojia. Kimsingi bado kuna mambo mengi ambayo nchi za Afrika zinaweza zikapata kutoka kwenye ushirikiano huu, lakini kama ninavyosema pia mataifa ya Afrika nayo yanaingia kwa tahadhari, kwa sababu mengi yao hayataki kujionyesha kabisa kwamba yanalemea upande huo, yanataka hata kunufaika yaendelee kunufaika na ushirikiano huo, lakini wakati huo huo ikinufaika na mataifa mengine makubwa kama Marekani, Ujerumani, Japani na kadhalika. Ndio yanaonekana yamejiunga, ni mataifa mapya, na haya kama unavyofahamu pia yana mashirikiano na nchi zingine. Kwa mfano Egypt ni rafiki wa Marekani. Kwa hiyo hata anapojiunga anajiunga kwa tahadhari. Haina maana kwamba anapokwenda kule basi anakuwa ameachana na Marekani. Hapana, anaenda kama taifa ambalo linaonekana ni taifa huru ambalo linaweza likashirikiana na mataifa mengine kwa ajili ya kujinufaisha.
Uwekezaji katika mataifa ya Afrika imekuwa jambo ambalo mirengo hii ya biashara inaipigia upatu sana na kuikumbatia, lakini inachangia vipi katika kudorora kwa usalama katika bara la Afrika na hata kulemaza biashara ndogo ndogo? Ahmed Rajab.
Inategemea jinsi wale ambao wanawekeza wanavyojaribu kuwekeza, wanawekeza katika nini, kwa sababu tunaona kwamba jambo ambalo Afrika inahitaji zaidi kwa hivi sasa mawili nafikiri. Kwanza ni maendeleo ya miundombinu, kutanua miundombinu katika nchi za Afrika, na vile vile kuwekeza katika uundwaji wa viwanda katika Afrika, viwanda na vile vile teknolojia, kwa sababu haya ndio maeneo ambayo Afrika ina dosari kubwa, na ikiwa utaingilia mambo mengine ya kuwekeza katika mambo ya machimbo ya madini na kutumia watoto katika kazi hizo za uchimbaji madini, kutaleta hali ya tafaruki na taharuki na vile vile hali ya kutokuwa na usalama, kwa sababu tunaona kwamba uwekezaji katika maeneo hayo yanakwenda katika ile eneo linaloitwa la uporaji wa mali asili za Afrika.
Profesa Kitojo, maoni yako ni yapi kulingana na yale aliyosema Ahmed Rajab?
Unajua, kuna watu wengine walikuwa wanafikiri kwamba uwekezaji sio njia nzuri ya kuendesha uchumi wa nchi za Afrika, kwa sababu mara nyingi hawa wawekezaji wanapokuja ni wawekezaji ambao wana nguvu, wanapokuja wanaweza wakafanya lolote. Unaweza kukuta sasa wanakuja ndio wanatawala uchumi, wanaamua cha kufanya na faida kubwa inarudi makwao, na wanawekeza wanapotaka wao, sio nchi inapotaka. Kwa hiyo nchi nyingi zinaona kama ule uhuru wao unapungua. Wengi wanapenda kufanya biashara zaidi kuliko uwekezaji ambao mashirika haya makubwa ya kimataifa yanapokuja yanaonekana kutawala zaidi uchumi wa nchi wanapowekeza na kuamua nini wafanye, faida gani itoke, na mengi yakiwa yanakwenda yakiwa na ajenda zingine za siri miongoni mwayo ambao yanahatarisha amani katika nchi za Afrika.
Tukimalizia tu Ahmed Rajab, ukiachilia mbali swala la kupewa mikopo kutoka kwa baadhi ya nchi iliyopo kwenye muungano huu wa BRICS, kuna faida ambayo mataifa ya Afrika Mashariki yananufaika nayo?
Bila shaka, na jambo kubwa ni hilo la kutumia lile benki mpya ya jumuiya hiyo, yani New Development Bank NDB, kutafuta fedha za kugharimia miradi ya miundombinu, na wakati huo huo kuleta ushirikiano baina ya nchi wanachama ya kilimo, ushirikiano wa kilimo na teknolojia katika nchi kama Ethiopia na Misri ambazo zitakuwa zinatumia mbinu hizo katika mambo ya kilimo.